Nakusalimia tu Saita.
Ah,
Aidoma.
usini.
Uko poa? Mambo?
Poa.
Wewe ni furaha Simba kucheza hapa na Singida kesho, inawaongezea kitu gani kwenye fursa sasa upande wa biashara? Unaitwa nani?
Irene.
Irene. Irene, wewe ndio unafanya kazi hapa hivi? Hapa. Ano, yani ndatu, yani kunaongea tu vitu vya biashara, vitu vizuri. Fursa, yani fursa kama biashara. Wewe uko hapo, uko wapi?
Niko hapa.
Uko hapa. Hii ni saluni ya wanaume.
Eh.
Hapa mnafanya nini na nini?
Kuna scrub, massage, kuosha miguu,
Ndio. Massage shilingi ngapi? Mfano mimi nimechoka sana.
mwili mzima 75,000.
Mwili mzima 75,000. Massage ya mgongo tu.
35,000.
Shingo. Yaani nataka vipati mfano shingo, massage ya shingo.
10,000.
10,000 tu. We, shingo langu linanyoka vizuri.
Eh.
Wow, safi kabisa hiyo. Na mnafanya facial, mnafanya scrub, mnaweka black, mnaweka kila kitu hapo.
Eh, tunaosha miguu.
Unaosha miguu pia. Wewe ndio unafanya kazi ya kuosha miguu au wewe ndio manager?
Mimi.
Wewe ndio unaosha miguu? Ah, naosha leo miguu hapa. Eh bana, naona naosha miguu hapa. Sawa. Mechi mfano zinapocheza hivi Simba, Yanga na timu za hapa hivi, huwa mnapata faida gani ninyi kama wafanyabiashara?
Faida ipo.
Ndio. Tofauti na kukiwa labda kuna mechi tu za hapa, labda wanacheza Fountain Gate na timu zingine. Inapokuja Simba na Yanga hasa kwenye mauzo mambo yanakuwaje?
Mambo yanakuwa mazuri. Mauzo yanaongezeka.
Wanakuja watu kufanya massage au wanakuja tu kwa ajili ya kunyoa? Maana massage 75,000 ila ndefu pia.
Wanakuja.
Wanakuja kama taita au mnawapunguzia kidogo?
Haipungui.
Haipungui? Jamani.
Ila wateja wanakuja.
Wateja huwa wanafika.
Eh.
Sawa sawa. Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sport. Na Simba anacheza na Singida, juzi alimpiga kule na kesho anacheza hapa na uwanja jirani kabisa na ofisi yako. Umeshakata tiketi? Tayari. VIP ama?
Eh, VIP.
Singida anataka kulipa kisasi, anaweza?
Eh, hawezi.
Hawezi.
Eh.
Kwa nini hawezi sasa wakati ana wachezaji wazuri?
Hawezi.
Unajiamini na Simba yako? Pale Simba unamkubali nani sana, mchezaji gani unamkubali sana pale Simba Sport?
Pacome.
Pacome. Ah, Simba yuko Pacome. Simba Sports, Pacome yuko Simba. Simba unamkubali nani Simba? Simba kuna kina Mpanzu, kina Ahoua, kina Mutale. Wewe umemtaja Pacome au mnamtaka Pacome?
Anaitwa nani?
Mpanzu.
Nimemsahau bana.
Hamna mchezaji unamkubali wa Simba au wajui?
Mpanzu.
Unamkubali Mpanzu? Unamfahamu Mpanzu? Anavaa jezi namba ngapi?
Namba sijui. Sio shabiki sana.
Ah, sio shabiki sana mpira.
Eh.
Wewe ni mtu hapa Babati. Wa wapi?
Arusha.
Arusha. Maki sioni ukinyumbulika, mimi nategemea labda nione unamwagika, lakini short and clear. Sio mtu wa kuongea sana eh. Sasa wateja unawapokeaje?
Napokea hivyo hivyo.
Yaani mteja anakuja swala la massage, unamuelezaje massage? Kama mpira unyumbuliki,
Mimi si mtu wa mpira.
ila kwenye biashara massage uko vizuri.
Eh.
Eh bana, Irene huyu hapa bana, mrembo yuko kazini. Dada anafua. Dada, kufua unamaliza saa ngapi? Unamaliza saa ngapi kufua hapa?
Nimeshamaliza.
Uko poa? Saita?
Sai.
Aidoma?
Haidori.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rema.
Naona unafanya kazi hapa ndani ama?
Ah, mimi sifanyi.
Wewe unafanya nini?
Jamani kaka, mimi.
Watu wa Babati mnaniacha hoi. Eh bana hapa ndio yale yanayoendelea hapa, na nikwambie kabisa kwamba kesho moto utawaka, lakini kubwa zaidi nikukumbushe tu kwamba tutaendelea kukupa updates zote za michezo na updates tunazo.